Welcome, Mr. President.
Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, Your Eminence, Cardinal John Njue, Your Excellency, the Papal Nuncio, Your Graces, my Lord Bishop, the clergy, viongozi wote wa tabaka mbalimbali ambao wameweza kufika hapa siku ya leo, maito wito, nyina wa bishobu na familia yaku, Wakristo, Wakatoliki wenzangu, Waembu, tumsifu Yesu Kristo. God is good. Andũ a Embu mũrĩ aro, nĩ tũgeithanie ũguo, tũgeithanie ũguo, tũgeithanie ũguo. Asante sana. Mimi sina mengi ya kusema. Najua mimi sasa siku hizi mimi sina mastori mingi. Mimi naangalianga tu TV na kusikia radio tu. Lakini ningependa kuungana na yale yamesemwa hapa na mwenzetu makamu wa rais. Tuombee nchi yetu, tuombee amani, tuombee uwiano kati ya viongozi na wananchi. Tuache mambo ya ukabila na tupendane. Sisi wote ni Wakenya, na Kenya haiwezi kufaulu watu wakiwa na utengemano, wakiwa watupiana maneno, wakiwa hawaheshimiani. Vile tumesema bishop wawaheshimu, nyinyi mtarudisha hiyo. So viongozi pia muheshimu wananchi na watarudisha hiyo heshima. Kwa hivyo mimi nataka nifikishie hapo. My friend, my Lord Bishop, unajua sasa hata kama wanakukaribisha hapa, mimi nimepoteza rafiki, siwezi kuwa na mtu nitakuwa tukicheka na yeye. Sasa namuogopa kwa sababu najua amepandishwa cheo, anaweza kufunga maombi huko juu. So mimi nitakuwa namuangalia sasa kutoka kwa mbali, kwa sababu sasa amekuwa mdosi. Lakini nataka nikuhakikishie, ukisha settle down, anytime unaweza utualike tuje tuungane na wewe na wenzetu wa Embu tujenge kanisa la Mungu. Sisi tuko tayari na tutaendelea kushirikiana, na nakuhakikishia mimi sitaleta siasa kwa kanisa. Mimi nitakuja mchango tu ama yale mengine utakuwa unaniitia. Kwa hivyo anytime, always feel free kutukaribisha, na sisi tuko tayari kuja kusimama na wewe na wenzetu wa diocese yako mpya kujenga kanisa la Mungu na kufanya yale ambaye yatatakikana. Nikimalizia kwa sababu ya mvua, ningependa kwa heshima kubwa sana nikuombe my Lord Bishop, nikuletee zawadi yangu saa hii, kwa sababu mimi Mheshimiwa Rais akimaliza kuongea mimi nitatoroka. Mambo ya speed speed hii na makelele siwezi siku hizi, inanipatia headache. Kwa hivyo mimi ningependa tumalizane mapema ndio mimi nitoke pole pole. Si ni namna hiyo?
Si ni namna hiyo? Na Nuncio, mi bahasha yangu ni ya white, sio ya brown ile ulikuwa unasema. Yangu haina mambo mingi, ni zawadi kidogo tu ya rafiki, si ndio? Mungu awabariki, Mungu awalinde na Mungu aendelee kulinda taifa letu la Kenya. Asanteni sana.
Asante sana rais wetu aliyestaafu. It is good to see you, sir, looking good. We are praying for you so that you can also enjoy your retirement and continue supporting our country and supporting all of us. At this juncture,